Wasemao husema nyumba nzuri si mlango, ila ingia ndani uone, na ukiingia ndani basi tulia uandaliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujambo, bila shaka mtazamaji unayefuatilia chaneli hii ya Pheisal Media hapa katika YouTube channel, na labda kwa njia moja ama nyingine haujaweza kusubscribe katika chaneli hii, basi naomba nikupe sekunde mbili ili uweze kulifanya hilo. Sekunde ya kwanza, ya pili. Asante tena sana kwako wewe ambaye umechagua kusubscribe. Bila shaka ni channel ambayo inakuwa kwa kasi tena zaidi, na nakushukuru sana haswa kwako wewe ambaye umechagua kusubscribe. Hakika umekuwa wa baraka tena wa mafao makubwa sana katika channel hii na pamoja katika maisha yangu. Naam, bila shaka tunaanza na habari kuanzia hapa hapa nchini Kenya, tuvuke nyanda za juu tukielekea Tanzania, tuangalie kule Rwanda wanasemaje. Ila kwa leo nitakita sana mizizi hapa hapa nyumbani, nazungumzia nchini Kenya. Naam, bila shaka ni mama kama si wa taifa basi ni mama wa Injili. Kafanya mengi kwenye huduma, wengi wakimfahamu kwa wimbo Mnyunyizi, E Bwana Uniinue, Liseme na vibao vingine vingi vinavyochochea na kuhimiza kusalia haswa kwenye hii safari ya wokovu. Bila shaka mwaka 2016 kaanzisha ibada ya kuabudu ambayo kwa sasa inafanyika hapa hapa mjini Nairobi, pale katika jumba la Nairobi Cinema. Ibada inayofanyika kila siku ya Jumanne 10 hadi 1 jioni ama hadi 2 jioni unusu pale. Inapendeza tena sana. Masaa ya hapa hapa bila shaka Afrika ya Mashariki. Nazungumzia nani? Najua wengi wanajiuliza nazungumzia nani. Nazungumzia mama wa wengi, Daktari Sarah K, ambaye anatumika sana kwenye madhabahu. Na leo hii bila shaka tunamwangazia katika ile live recording iliyofanyika hiyo jana. Nakumbuka hapo awali nilikuwa nimekupa taarifa nikakujuza ya kwamba tarehe 4, nazungumzia Jumamosi ya jana, kulikuwa na live recording pale Nairobi Cinema na ikafana sana. Mimi mwenyewe nilikuwa pale, ikapendeza sana, nikabarikiwa, nikainuliwa tayari kwa hatua nyingine. I can't wait for the songs ambazo ziko pale ndani ya ile live recording. Mtu wangu, tulibarikiwa sana, tuka vibe, bila shaka tukamsifu Mwenyezi Mungu tena sana kutokana na zile nyimbo ambazo daktari anaweza kuziandaa haswa kwako wewe ambaye unayefuatilia channel yake, ambaye haswa pia wewe ambaye unayejikabidhi sana kuendelea katika safari hii ya wokovu. So ambacho nitakacho kuwezesha ama nitakacho kuambia ukaweze kukifanya ni kwamba ukaingie pale katika YouTube channel yake Dr. Sarah K, subscribe, na bila shaka usisahau pia subscribe katika hii channel yetu ya Pheisal Media. Bila shaka makubwa yapo, habari ni nyingi, tutakuwa tunakujuza hapa hapa, ila kikubwa katika live recording ni kwamba tarehe 10, nazungumzia Ijumaa hii, this Friday ambayo inakuja, tutakuwa pale Nyeri kwa ajili ya mkesha. Mimi mwenyewe nitakuwa pale. Unajua sitaki kukupa habari ambazo mimi mwenyewe sizifahamu, lakini mimi mwenyewe nitakuwa pale na ili kuweza kukuandalia tu na kuweza kuhakikisha kwamba mwana Pheisal Media basi utakuwa wa kwanza kupata kila habari ambayo itakuwa pale. Nazungumzia Christian Vibe. Bila shaka Pheisal Media kama kawa kama dawa, jinsi tunavyozungumza tunasema ya kwamba Pheisal Media it's a Christian vibe, Christian vibe kunradhi. So tutakuwa pale, tutakuwa tunakupa taarifa kamili live mubashara kutoka uwanja wa Nyeri. Bila shaka itapendeza tena sana. So ninachoweza kukuhimiza ni ukaweze kusubscribe, ukaweze kujiandaa, maana tukiwa pale Nyeri najua ni mkesha, mimi mwenyewe nitabarikiwa sana, nitainuliwa sana. Mimi mwenyewe ninayo matarajio makubwa sana. Basi mpendwa, jumuika nasi ili tuifanye huduma hii kwa pamoja. Tusalie hapa hapa nchini Kenya. Leo nazungumzia tarehe 5 mwezi wa 5. Hapa nchini Kenya, dada yetu Kestin Mbogo. Kestin Mbogo wengi wanamfahamu. Hii nazungumzia Jumapili ya leo, by the way, that is tarehe 5 ya leo, pale JCC Imara ameandaa ibada kwa ajili ya live recording kwa jina ameita Ata. Wasanii kibao watakuwa pale. Nazungumzia Peter Watako, nimemwona pale katika post amemweka pale Israel. Sorry, kunradhi msikilizaji, nazungumzia Israel Justin, Pastor Emmanuel Mule, Chris Claver na wengine wengi bila shaka watakuwa pale katika ile live recording. Kuanzia saa ngapi? Najua unajiuliza. 9 kamili. Tiketi ni shilingi 1500 za hapa hapa nchini Kenya, lakini ukiingia pale mlangoni, mtu wangu, Nazungumzia advance ticket, utalipa shilingi 2000. Bila shaka mpendwa, Kestin Mbogo ni dada yetu, tumekuwa na yeye hapa, tumekuwa na taarifa zake nyingi, tumemsupport, tumecheza miziki, kunradhi, miziki yake tumeicheza sana haswa kwa radio. Mimi mwenyewe nimevibe sana na ngoma zake nikiwa ndani ya radio pale, nimekuwa nikipiga mziki wake mnene sana. So usikose, mimi mwenyewe nitakuwa pale, so tokelezea, usisahau pia all updates, taarifa zote utakuwa unazipata hapa hapa. So subscribe, turn your notification bell ili uwe tayari kupokea baraka ambayo Kestin Mbogo ameweza kutuandalia. Subscribe, subscribe, subscribe. Hilo ndio nilokuomba haswa mchana huu leo ukaweze kulifanya. Na unatamani sana kuzungumza nasi, usisite, nambari zetu zipo hapo chini 0720518316. Utakuwa unatupata tena mubashara tena zaidi. Hadi wakati mwingine, bila shaka hapa hapa ndani ya Pheisal Media utakuwa unapata taarifa zote kwa utendeti zaidi. Shalom, shalom, shalom and may God bless you.